Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Elia Salehe, ninapatikana Dodoma, nikiabudu katika kanisa la Capital Christian Center linaloongozwa na mchungaji Simon Mkuyu akishirikiana na mchungaji Zefania Mkuyu ambaye kwa neema ya Mungu kwa sasa yeye ni mkurugenzi wa CS Taifa katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Nina ujumbe ambao Mungu ameuweka ndani yangu nije nikushirikishe wewe Mtanzania ambaye unanifuatilia saa hii huko uliko, walioko ndani ya nchi na ambao mko nje ya nchi. Nipende kuwashirikisha ujumbe huu ambao Mungu ameuweka kwa nguvu sana ndani yangu. Ujumbe wenyewe ni mambo yatakayo kufanya ufurahie maisha ya wokovu. Mambo yatakayokufanya ufurahie maisha ya wokovu. Basi ninaomba niombe kabla hatujaenda kuyaona haya mambo ambayo yatakufanya ufurahie maisha ya wokovu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uweza, ninaomba e Bwana mwenye uweza kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye Bwana ananifuatilia saa hii kwa njia ya mtandao, ambaye yuko nyumbani ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka neema na nguvu ya Mungu ikamfikia Injili, yale uliyokusudia kusema naye ukaseme naye kwa nguvu sana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi nikukaribishe sasa mara baada ya maombi haya, kisha tuendelee. Mambo yatakayokufanya ufurahie maisha ya wokovu. Mambo yatakayokufanya ufurahie maisha ya wokovu. Kuna watu wengi katika dunia leo wamekuwa wakiteseka na kuhangaishwa kwa kuacha wokovu, wengine kurudi nyuma, wengine kukata tamaa, wengine kuuchukia wokovu, na wengine wamefanikiwa kushawishiwa na kuacha wokovu ambao Yesu aliulipia kwa gharama kubwa sana. Sasa nina mambo machache ambayo katika mfululizo huu nitakuletea mambo yatakayokufanya uweze kufurahia maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kuishi maisha ya upendo na kupenda. Jambo la kwanza litakalokufanya ufurahie maisha ya wokovu ni kuishi maisha ya upendo na kupenda. Sasa nini maana ya upendo? Kwenye dictionary za Kiingereza zinasema love is an intensive feeling of deep affection, ikiwa na maana upendo ni hisia za ndani kali zinazoambatana na kupenda. Kwamba nitakaposema mimi ndani yangu nina upendo, lazima niwe na hisia za ndani, sio hisia za juu juu, hisia za ndani. Nikiwa nina pendo ndani yangu, hii itanisaidia mimi kuishi maisha ya amani na furaha na kuweza kuona wokovu ni mrahisi nje na wengine wanavyolalamika na kusema wokovu ni mgumu sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuishi maisha ya upendo na kupenda. Hebu tuone katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 8, maandiko yanasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote, Huamini yote, hutumai yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nguvu ya upendo. Biblia inasema hivi, upendo haufurahii udhalimu, lakini pia upendo huu hauhesabu mabaya. Yaani kama kuna baya, wewe ukiwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya upendo na kupenda, kwa namna yoyote ile hautakuwa mtu wa kwanza kuhesabu mabaya kwa mtu mwingine. Hautakuwa mtu wa kwanza kuona kufikia mahali umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii iko wazi kabisa kwamba kabla ya sisi kuokoka tulikuwa ni wenye dhambi ambao hatufai. Ukija kufuatilia historia yangu utakuja kugundua kwamba nilikuwa ni mtu ambaye maisha yangu ya hapo nyuma yalikuwa hayafurahishi, lakini pendo la Yesu lilinivuta. Yeye alinifata mimi akanifia. Kwa lengo gani? Lengo aniokoe. Kwa hiyo hakuona uovu wangu kwanza, hakuona baya wangu kwanza, lakini aliona utumishi, aliona namna nitakavyomfaa. Kwa hiyo hata kama nilikuwa nikimess up mahali, yeye bado alikuwa akinivuta na upendo na sauti ya upole. Kwa hiyo kwa namna yoyote utakapoishi maisha ya upendo, kwa namna yoyote hautauona wokovu ni mgumu. Kwa namna yoyote utafurahia maisha ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu kinachokuvuta kuendelea kusonga mbele na huyu Yesu ni pendo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu gani tunatakiwa kuwapenda? Hili ni swali unaweza ukawa unajiuliza. Je, kuna watu ambao tunatakiwa kuwapenda? Watu wote tunatakiwa kuwapenda pasipo kujali dini, rangi, kabila, hasa tukianzia wa nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kanisa limekuwa likichagua watu wa kuwapenda. Na ninapozungumzia kanisa sizungumzii jengo, ninazungumzia mtu mmoja mmoja ambaye ni muamini wa Yesu Kristo, anamwamini Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wake. Sasa leo hii watu wamejichagulia kwamba mimi nitampenda mwenye pesa, mimi nitampenda mtu ambaye ananisaidia. Na kuna kauli moja ya kishetani, ninatumia neno ya kishetani kwa sababu nina uhakika haitokani kwa Mungu. Biblia inasema pendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Lakini leo hii dunia inasema ya kwamba mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Sasa mimi ninakwambia hivi, na ni maandiko ndivyo yanavyotaka, mpende anayekuchukia na asiyekupenda wewe mpende. Kwa nini? Kwa sababu pendo asili yake ni mbinguni. Kabla ya wewe kumpenda Yesu, Yesu alikupenda. Kabla ya wewe kuamini hiyo imani ambayo unaiamini, Mungu alikupenda. Kuna mabaya mengi ambayo umeyafanya nyuma ya pazia, lakini Mungu hakukuchukia wala hakujisikia vibaya kwa hayo ambayo uliyatenda hapo awali, wala hakujisikia vibaya kwa yale ambayo umekuwa ukiyafanya hapo nyuma. Pendo lilimvuta akafa msalabani, akadhalilishwa, akateswa kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo mpende anayekuchukia na mpende hata asiyekupenda, mpende hata yule mtu ambaye hana thamani machoni pako. Jaribu kuiona thamani ndani ya moyo wake, na hii itakusaidia wewe usijisikie uchungu. Watu wengi leo hii wamekuwa wakiteseka kwa sababu ndani yao wamekosa uvumilivu. Unakuta ni mtu mwingine ameolewa, anahama ndoa hii, anaenda ndoa hii, anaenda kwa mwanaume huyu, anamwacha mwanamke huyu, anaenda kwa mwanamke huyu, akisema yule wa mwanzo alikuwa hanipendi, yule wa mwanzo alikuwa na mapungufu haya. Lakini Biblia inasema pendo la kweli linavumilia. Pendo la kweli halioni aibu, halihesabu mabaya, lakini zaidi pendo la kweli halikosi kuwa na adabu. Kwa hiyo ukiamua maisha ya kupenda, hautamkosea adabu mke wako, hautamkosea adabu mama yako, hautamkosea adabu baba yako, bali utaendelea kuvutwa na pendo kwao. Kama ni mtu ambaye unaabudu katika kanisa la mahali, lile kanisa unaloabudu hautaona baya, hautaona uovu, bali palipo na ubaya wewe utakuwa ni Ni sababu ya kuleta mabadiliko. Wewe utakuwa ni sababu ya kuwageuza watu wasioamini kuweza kumgeukia Yesu, na watu wakavutwa kwa pendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote tunatakiwa kuwapenda, na hasa nimekwambia wa nyumbani kwako. Leo hii watu wengi wanafadhili watu wa nje, lakini hawawafadhili watu wa nyumbani kwao. Biblia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema asiyewapenda wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo pendo kama pendo, ukitaka kulifunua kwa watu, anza nyumbani kwako, anza ndani ya nyumba yako. Mungu hakukupenda hapo mwanzo kama nilivyokuambia, kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu ya wema wako, lakini Mungu alikupenda vile jinsi ulivyo. Mwanzoni ulikuwa mzinzi, lakini Mungu alikupenda. Mwanzoni ulikuwa muongo, lakini Mungu alikupenda na uongo wako akakuvuta katika pendo. Leo hii wewe sio muongo tena. Mwanzoni huenda ulikuwa ni mchawi, lakini Mungu bado anakupenda na huo uchawi wako, anaamini ipo siku atakugeuza na wewe utakuwa mtu mzuri sana. Kwa hiyo ninakutia moyo ili uweze kufurahia maisha ya wokovu, ili uweze kufurahia haya maisha ambayo tumepewa hivi sasa. Hebu amua kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na uhakika na uelewa kuwa tulipendwa hapo mwanzo tukiwa wenye dhambi kabisa, tusiofaa. Kila mtu alikuwa ni mwovu, asiyefaa, asiyeonekana mwema, lakini pendo la Yesu yeye lilimvuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaogopa utakapoulizia maisha ya mtu mwingine. Ukiulizia maisha, hapo mwanzo kuna watu walikuwa ni makahaba, hapo mwanzo kuna watu walikuwa ni waongo, lakini kwa sababu ya upendo ndio maana tuko hivi tulivyo. Sio kwamba Yesu ameshindwa kutuua, wapendwa. Kuna Wakristo wengine leo hii ninawacheka na kuwashangaa. Kuna Wakristo wengine ninawashangaa. Unaweza ukakuta kuna muda anaanza kuua wachawi. Kuna watu wanaanza kusema ninaua wachawi. Tena wengine ni manabii kabisa, wanakuambia geukia mashariki, mkate huyo adui wako wa kushoto. Sikia nikwambie, pendo alikufanyi wewe kumuua adui. Biblia inasema muombee adui yako aishi miaka mingi, ili unapofanikiwa ajionee kwa macho. Yaani kipindi ambacho wewe Mungu anakuongeza, unazidi kumwombea yule adui yako, unazidi kumwombea yule mtu ambaye yeye anakuchukia. Unamwambia Bwana, ninaomba umbariki, Bwana ninaomba muinue, Bwana ninaomba umtunze, Bwana ninaomba umuongeze. Pendo linamfanya ipo siku atatambua ya kwamba ndani yako kuna kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kupenda sio jambo la hiari. Ninaposisitiza kwa habari ya upendo, uwe na uhakika ya kwamba kupenda sio jambo la hiari, sio jambo ambalo wewe utaamua kwamba mimi leo napenda, mimi sipendi, au mimi nitampenda huyu, mimi pendo langu mimi limeegamia kwenye vitu hivi. Wengine wanapenda mapendo yao ni kwenye vitu, wamewekeza upendo wao kwenye vitu, kwamba mtu mwenye vitu fulani fulani, huyu mimi ndiye nitakayempenda. Lakini uwe na uhakika, maandiko yanatuagiza kupenda watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 13 na mstari wa 34 na mstari ule wa 35, maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Yohana sura ile ya 13 mstari wa 34 na mstari ule wa 35, maandiko yanasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane. Kwamba kupenda ni amri, sio hiari. Alafu anaendelea anasema, kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kama vile Mungu alivyokupenda wewe kipindi ni muongo, kama vile Mungu alivyokupenda wewe kipindi ni mchawi, anasema mpendane. Alivyokupenda wewe ukiwa ni mnafiki, nyuma ya leo unaongea hivi, kesho unaongea vile, ukiwa na huyu unafanya hivi, ukiwa na yule unafanya vile. Anasema amri hii ninakuagiza, mpendane. Anasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwamba ili utambulike kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, inatakiwa mpendane, uonyeshe pendo kwa watu ambao huenda Ni maadui, huenda hawafai, lakini Biblia inaniagiza, inasema mpendane. Hakikisha una upendo ndani yako ambao kwa pendo hilo watu watatambua. Anasema watu watambue ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu, kwamba Mungu anataka wewe uweze kuudhihirisha ulimwengu na kuambia ulimwengu ya kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Sipendi kwa sababu ya vitu fulani fulani, ila ninapenda kwa sababu nimemjua Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ya kuwa Yesu alinifia msalabani, ya kuwa Yesu aliweza kuniokoa kipindi ambacho mimi nikiwa mwenye dhambi. Leo hii kuna changamoto hata za kwenye ndoa. Kuna baadhi ya mazingira watu wanafikia, wanachoka, wanakata tamaa, hawapendani tena. Kwa sababu gani? Ukiuliza, mke wangu aniheshimu. Mwingine unashangaa anakuambia mume wangu anipendi. Kwa nini hakupendi? Kuna baadhi ya vitu ambavyo alivitegemea kwa mume havioni tena, lakini pendo litakuvuta na kukufanya uweze kumuona mume bora ndani yake, hata kama yale uliyokuwa ukiyategemea hauyaoni tena. Pendo litakufanya umhesabu mke wako kuwa ni mke bora, hata kama amekukosea adabu. Kwa nini? Kwa sababu pendo linafunika yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumwona Mungu, amua kupenda. Ukitaka kumwona Mungu, amua kupenda. Kumbe kama hautaamua kupenda, hautamuona Mungu, hautafurahia maisha, hautaishi maisha yenye raha ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu haujaamua kupenda. Kwa nini? Kwa sababu haujafurahishwa na yule mwenzako au na mtu mwingine yote au na mambo ambayo yanaendelea katika jamii yako. Kwa nini itakusumbua? Kwa sababu moja, haujaamua kupenda. Kitabu cha Mithali sura ile ya 8 mstari wa 17, Biblia inasema na wapenda wanipendao. Kwamba ukitaka kupendwa na Mungu, ndugu yangu, amua kupenda na kumpenda Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amesema kwenye Yohana 13:34-35 ya kwamba amri mpya niliyowapa ni upendo. Hapo anaendelea pale kwenye Mithali ile 8:17 anasema nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe hatua ya kwanza kabla ya kumtafuta Mungu, leo hii unakimbia kwa manabii, unakimbia kwa waganga, unaenda huku na huko kwa sababu umekosa pendo. Haumpendi Mungu ila unataka vya Mungu. Ndio maana huenda ugonjwa ulionao hautoki kwa sababu ndani yako hauna pendo. Ninakutia moyo ndugu yangu unayenifuatilia sasa hii ya kwamba amua kupenda, amua kumtafuta huyu Mungu kwa pendo, amua kupenda watu wanaokuzunguka, utamuona Mungu. Na hakuna aliyemuona Mungu akabaki hivyo alivyo. Sikia nikwambie, Musa ambaye alikuwa na wivu wa Mungu ndani yake, alikuwa akilipenda taifa lake, ijapokuwa taifa lake lilikuwa ni taifa lenye mavurugu mengi, lenye vitu vya kuudhi vingi, lakini alimpenda Mungu na akaamini katika Mungu, akajitoa kwa ajili ya watu wake. Aliwapenda kiwango kwamba aliweza kupigana na watu waliokuwa wakisema vibaya ndugu zake au wakiwatenda vibaya ndugu zake. Hii ikamfanya akimbie. Anapoenda anakimbia jangwani, anakutana na Mungu. Mungu anamwambia Musa, mimi ni Mungu ambaye mimi ninakuchagua wewe uweze kuokoa taifa la Israeli. Pendo ndilo lililomsukuma Musa akaonana na Mungu. Ndio maana Musa kama alikuwa na magonjwa ilikuwa ni mwisho, kama alikuwa ni mfanyakazi wa watu ilikuwa ni mwisho, akabadilishwa, akaongezwa. Hili ndilo pendo litakufanya ufurahie. Watu wengi leo hii tumefanya research, unakuja kuona Wakristo wengi wana magonjwa ya moyo, wana shida ndani yao, mioyo imepanuka. Unashangaa ni Wakristo lakini mioyo yao imepanuka. Ila ukija kufuatilia kiundani, huyu mtu ana uchungu ndani yake juu ya ndugu, ana uchungu ndani yake juu ya jamaa zake, ana uchungu juu ya mfanyakazi wake, ana mambo mengi mabaya ambayo amefanyiwa, na mambo haya yanamfanya yeye aweze kujisikia vibaya, na ndani yake Anaondoa ule upendo. Unashangaa mtu anasema nilikuwa nakupenda sikupendi tena, na lile jambo anasema hakika sitakusamehe, analiweka moyoni. Kwa hiyo anatembea huku anakuwa ana uchungu. Siku moja nilikuwa naongea na madaktari wakaniambia kwamba mtu ambaye ana uchungu moyoni mwake, ana chuki na hasira, ambaye hajasamehe na kuachilia ndani yake, ambaye ndani yake hana upendo, ni sawa na mtu aliyebeba kilo 300 akiwa amesimama. Yaani umesimama na ukiwa umebeba kilo 300, maybe tunaweza tukasema za unga au za mahindi. Sasa hebu jaribu kuangalia umebeba kilo 300 za unga kichwani pako, nini ambayo inatokea kwenye moyo? Nini ambayo inatokea kwenye shingo? Kwa hiyo ninakushauri upende ili wewe mwenyewe uweze kujiponya na kuweza kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kupenda watu wote, wale wanaokuudhi, kwani ndipo thawabu zetu zilipo. Kwa hiyo ukitaka thawabu yako, jifiche kwenye kupenda wanaokuudhi. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari ule wa 9. Nataka niende kuomba, lakini naomba nisome haya maandiko. Naomba nisome haya maandiko. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 9 hadi wa 12. Maandiko yanasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu. Kwamba nikiamua kupenda, Yesu hapa anatupenda jamani, ndio maana anakueleza haya kwamba ukiamua kupenda, ile furaha ya Yesu itakaa ndani yako. Na anaendelea anasema, haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Neno kutimizwa ni kukamilishwa, kwamba furaha ya Yesu itakamilishwa kama wewe ukiamua kupenda. Lakini anasema amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana, sura ile ya 4 na mstari ule wa 19. Naomba nisome hii kisha niende kukuombea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 19. Maandiko yanasema hivi katika kitabu hichi cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 19. Anasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sisi tunapenda, yaani sio kwamba tunapenda kwa sababu pendo limo ndani yetu, kuna mambo yanaudhi, lakini anasema sisi tunapenda kwa sababu mimi nilipendwa, mimi niliyekuwa mzinzi, mimi niliyekuwa muongo, mimi niliyekuwa sifai, ninapenda kwa sababu nilipendwa na Yesu na dhambi zangu, nilipendwa na Yesu na uovu wangu. Yesu kama angenichukia, angekasirika na kunifukuzia mbali, leo hii pasinge kuwepo na mwinjilisti ambaye ninakuletea habari hizi. Kama Yesu angeamua kuniua labda kwa sababu ya ujambazi wangu, leo hii nisingekuletea habari nzuri za Yesu, lakini yeye alinipenda. Ndio maana mimi ninakuletea habari hizi ya kwamba ukitaka usiugue magonjwa yasiyoeleweka, amua kupenda, amua kujificha kwenye upendo. Kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 13 na mstari ule wa 14. Hebu angalia haya maandiko. Maandiko yanasema hivi: sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Biblia inasema hivi, yeye asiyependa akaa katika mauti, kwa maana rahisi asiyependa amekufa. Wewe usiyempenda mume wako, kwa hakika, kwa maandiko Biblia inasema asiyependa akaa kwenye mauti. Ambaye anakaa kwenye mauti ni mtu ambaye amekufa. Hauwezi ukapeleka mochwari kitu ambacho kiko hai, kitu ambacho bado kina uhai ndani yake hakiendi mochwari. Lakini wale watu ambao tayari wamekufa wanaenda kukalishwa. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninajisikia ndani yangu Kwamba Mungu akafufue pendo lililokufa. Kama ni ndugu yako ulimchukia, maybe huenda alikuulia ndugu yako, maybe aliweza kufanya mabaya, maybe aliweza kufanya mambo yasiyoeleweka, mambo ambayo kwa hakika ni ngumu kuweza kuyaachilia. Ninaomba nikakuombee, neema ya Mungu ikawe juu yako, neema na pendo likaumbike upya. Lile pendo lililokuwa katika hali ya kufa, Mungu akaweze kulifufua upya katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea mtu wako huyu ambaye Mungu ananifuatilia sahihi, huenda ameumizwa, huenda ameteseka, huenda ameumizwa na ndugu hadi akawachukia ndugu zake, lakini Mungu unasema sisi tupendane kwa sababu wewe ulitupenda kwanza. Ninamwombea Bwana, ninamwombea Bwana Mungu ukamwachilie neema, akaachilie uchungu. Kama una uchungu ndani yako, weka mkono kifuani, ninakuombea saa hii Mungu akaweze kukuponya dhidi ya huo uchungu, Mungu akaweze kukuponya dhidi ya hayo maumivu, Mungu akaweze kukuponya dhidi ya uharibifu wote. Kwa jina la Yesu ninaachilia neema ya kusamehe. Kwa jina la Yesu ninaachilia neema ya kupenda upya ndoa ambayo iko katika hali ya kufa. Kwa jina la Yesu ninaiombea, e Bwana mwenye uweza, ukaweze kuachilia uponyaji na uamsho mpya ndani ya watu wako, wakaweze kupendana tena. Watu ambao walikuwa wamechukiana, ndugu waliokuwa wametarafiana na kuachana kwa kipindi, waliokuwa wametarafiana na kwenda mbali na mbali, kwa jina la Yesu ninawarudisha pamoja kwa pendo lako Yesu, kama ambavyo umetuamuru tupendane Bwana, tupendane jemedari, kwa jina la Yesu. Pendo lako Mungu likaumbike ndani yao, pendo lako Mungu likaumbike ndani yao, kwa jina la Yesu. Ninaachilia pendo la Mungu ndani yako wewe unayenifuatilia sasa hivi, ninaachilia pendo la Mungu ndani yako, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umebeba kinyongo ndani yako, pendo la Mungu likaondoe kinyongo ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikawe juu yako, ninakuombea neema ya Bwana ikajifurike ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Wewe Mungu uliye mwaminifu, unaenda kuachilia upendo upya kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia, kwa huyu mtoto, kwa huyo mwanafunzi, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaombea pendo jipya kwenye huo uchumba ulio katika hatari ya kuvunjika, kwa jina la Yesu. Hizo hila za adui za kuvunja huo uchumba hazitafanikiwa, ninazikemea kwa jina la Yesu, ninazikemea kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akakubariki, Mungu wa mbinguni akafufue hali mpya ndani yako katika jina la Yesu. Nikiomba haya na kushukuru ni ndani ya jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Naamini Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Mungu wetu ni mwaminifu sana zaidi ya yale unavyoweza kuelewa, katika jina la Yesu, amen. Kwa kuendelea kutufuatilia, ninaomba uendelee kutufuatilia pia, usisahau kusubscribe kwenye hii channel yangu Elia Salehe, na kwa maombi na maombezi, kwa mtu ambaye unahitaji maombi, unahitaji ushauri, naomba uweze kuniendelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Lakini pia namba zangu za simu ambazo una uwezo wa kunipigia moja kwa moja kama unahitaji ushauri, kama unahitaji maombi na maombezi, kama kuna jambo limekushinda unahitaji ushauri, naomba uweze kunifuatilia kwa namba hizi 0753 30 59 11. Hata kama una magonjwa, una shida yoyote ile ambayo ni ngumu kwako, ninaomba uweze kunipigia muda wowote na Mungu ataenda kukufungua. Lakini pia hili ni jambo la kwanza, na somo letu linasema mambo yatakayokufanya ufurahie maisha ya wokovu, mambo yatakayokufanya ufurahie maisha ya wokovu. Hii ni kipande cha kwanza, kwamba kuishi maisha ya kupenda na maisha ya upendo. Sasa kuna vipande vingine vinaendelea vya kusamehe, tutakuja kujifunza kusamehe, kujazwa Roho Mtakatifu na vitu vingine vingi vizuri. Kwa hiyo naomba usubscribe katika chaneli hii, lakini pia ninakuomba uendelee kuwarushia na ndugu wengine kushare, kuwapa pendo hili ambalo Mungu ameliweka ndani yangu na mimi ninalileta kwako. Amen.